Naitwa Hussein Ali Ahmada, nilikuwa ni miongoni mwa wagombea katika uchaguzi huu, na uchaguzi tokea umeanza nilikuwepo mpaka hivi leo, nashukuru nilikuwepo, ingawa tunasema tu kwamba tuna uchaguzi wa huru na haki, lakini kiukweli chaguzi zetu bado hatujafikia pahala pa kuziita huru na haki. Bado tumekuwa na utaratibu wa kulazimisha na kuweka watu ambao pengine wamekuwa na watu ambao nyuma wana kama nyinyi waandishi pengine mtakuwa mnakumbuka, mmeweza kusikia na kuona, na nilitahadharisha hata tume vitu ambavyo kwa kweli hivi sasa mimi nimekuwa sivipendi, vitu vya kujenga makundi, lakini vya kurejesha fitna, vya kurejesha zile chuki ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zimekwisha kuondoka. Kwa kweli nilijaribu kuwatahadharisha tume waweze kujitahidi kuona kwamba wanayalinda na kuyazuia haya, kwa sababu kama sasa ulivyo tunahitaji kuwa wamoja ili tuweze kuendeleza, lakini katika mazingira kama haya ambayo chaguzi zetu zinaendeshwa na zinafanyika, hatuwezi kuwa na vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo siku zote tutegemee ku mark time, kupoteza muda, lakini hatuwezi kufikia malengo. Ni vitu vya kusikitisha kwa kweli, ni vitu vya kusikitisha
Ambavyo havina suluhisho.
Suluhisho lipo kwa sababu sisi ni wanadamu, tunaamini Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ndo anopanga kila kitu, kwa sababu hata haya sisi kama wagombea, mimi binafsi nilikwisha kuyaona, na kila muda ukienda tunajaribu kuona na tumejaribu kupambana nayo. Sasa kila leo tunaona moja, tunapambana na hili, tunapambana na hili. Kwa hiyo iko siku tutafika, nadhani tutaweza kuyashinda yote hizi hujuma na vitu kama hivi, kwa sababu mimi binafsi nimeshiriki chaguzi mbalimbali kama mgombea, lakini pia nimeshiriki chaguzi mbalimbali kama mpiga kura hizi zetu za vyama vya mipira. Kwa hiyo nimeona na napata uzoefu kadri chaguzi zinavyoendelea. Kwa hiyo ipo siku tutaweza kudhibiti vitu vya namna kama hii, havitaweza kufanyika. Lakini vile vile mamlaka zinazohusika tumekuwa tukizilalamikia, nazo zinapaswa kuingia na kuona kwamba zinaweka utaratibu na kuzuia, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinasababisha, ni vyanzo ambavyo vinapelekea kuto kufikia malengo ya mpira wetu. Mimi siwezi kujitenga katika mpira kwa sababu nadhani kama mnakumbuka nimepitia changamoto nyingi katika mpira huu, na mpaka leo hii nashukuru kwamba nipo katika mpira na naendelea. Lakini katika haya yaliyotokezea, kwa mfano tu huu uchaguzi huu umetokezea, mimi nimepewa tuhuma nzito sana, lakini nashukuru kwamba mpaka nimefika hapa nimeweza kusimama na nini, lakini kwa sababu tayari watu walikwisha kupanga, baada ya haya yote tumeshindwa kumuondosha hapa, basi tutamuondosha kwa njia hii katika kura. Lakini nikaendelea kutoa tahadhari na bado naendelea kutoa tahadhari. Mtu ambaye anakupa shutuma, mtu ambaye anakupa mazito wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi, sidhani kama mtu huyu leo anaweza kuja kwako akaendelea kuwa na wewe, pengine akakuomba ushirikiane naye, au wewe ukatoka ukaweza kwenda kushirikiana naye. Hapa nadhani hapawezi kuwa na imani wala hapawezi kuwa na utendaji. Sasa hivi ndivyo vitu ambavyo vinatufanya kila leo Zanzibar tuwe tunadidimia, tunarudi chini badala ya kwenda mbele, kwa sababu ndani yetu katika pengine shirikisho, katika kamati zetu, katika vyombo vyetu, tunakuwa tuna watu wa sura mbili. Kuna watu ambao wanaamini hivi, kuna watu ambao wanaamini hivi. Hatuwezi kufika.
Shukran.
Asante sana.